Kwingineko ni kwamba hisia tofauti zimeibuka miongoni mwa wananchi na viongozi kuhusu vipengee katika mswada wa ndoa ambavyo viliondolewa na wabunge hapo jana. Baadhi ya wanaume wameshabikia hatua hiyo ambayo sasa inamruhusu kupata mke wa pili bila kuomba ruhusa, huku wanawake wakiitaja kama hatua ya kuwakandamiza. Aidha, baadhi wameupinga mswada huo kwa msingi kwamba haujatilia maanani haki za walemavu. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Wanasema ndoa ni ya wawili, lakini kutokana na matamshi kama haya,
When you marry an African woman, she must know the second one is on the way.
mambo huenda yakabadilika kufuatia kupitishwa kwa mswada wa ndoa unaoshabikia ndoa za mitala. Baadhi ya Wakenya wakiushabikia na wengine wakisema utakandamiza.
If you are the head of the family, si lazima mpaka ionekane utaratibu huo kwamba wewe ni the head of the family.
Ndio zita break zaidi cause zenyewe hii ni Kenya, wanaume wa huku kuzunguka wanapenda.
Be responsible? Will he be able to take care of all of us?
Yes, exactly.
Mbali na hayo, wataalamu wa masuala ya uhusiano wanasema japo mswada huo umehalalisha kile kilichokuwa kinaendelea katika jamii, sheria zinazobuniwa zinapaswa kushabikia ukweli na uwazi katika ndoa, haswa mume anapotaka kuoa mke wa pili.
I mean, marriage is all about openness and honesty. And if you are, for some reason, planning to take on another wife, at the very least you should be involving your current wife in the discussion.
Bwana wangu alikufa, bwana wa mtu mwingine ndiye amenichukua.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wameupinga mswada huo wakisema umetenga jamii ya walemavu.
It does not mean that if you have a mental condition, you do not have capacity to love. You do not have capacity to choose a spouse. And so this traditional archaic belief that there are other people who can determine who you can marry or whether you are capable of getting into a marriage contract is totally unacceptable.
Iwapo Rais Uhuru Kenyatta atauidhinisha mswada huo, idadi kubwa ya wanawake wamesema itakuwa pigo kuu kwao. Mashirima Kapombe, KTN Leo.